Adabu na kwa kukabidhi.
Tunakabidhiana. Mimi niwapongeze sana kikundi cha kutoka kata ya Kibedya kupata mkopo huu. Diwani amekuwa akifuatilia sana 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 hadi kuhakikisha kwamba kikundi kinapata mkopo, na hatimaye leo hivi tumepata mkopo. Kwa hizi ni juhudi, vijana muone kwamba diwani wenu anawapenda sana. Hebu mpigeni makofi. Mheshimiwa alikuwa anawasumbua wataalamu sana, jamaa kikundi changu kipate mkopo, lakini leo mmepata. Lakini sasa ni waase kama walivyosema wataalamu hapa na mheshimiwa diwani kwamba mkopo huu mmepewa, sio kwamba hii sasa ndio mmechukua tu kwamba aseti za serikali kwa chilonda. Kuna utaratibu wake kama mlivyopewa utaratibu wa kurejesha. Tuhakikishe kwamba tunarejesha kwa wakati ili na vikundi vingine navyo ndani ya wilaya hii vipewe nini mikopo. Wapo watu wa bodaboda kwenye kazi mbalimbali, lakini ni bahati leo mmepata. Kwa mkautumie vizuri na kwa uangalifu wa hali ya juu ili hatimaye kwa wakati na wenzenu nao waweze kufanya nini kupata mikopo. Kwa hiyo vijana, nawashauri sana mkavitunze vyombo kama walivyowaambia, mwache zile rafu zile, mwache. Kwa hiki ni chombo umekabidhiwa, kitunze. Ukimaliza mkopo kinakuwa bado kizima, unaendelea kupata nini, kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo nakuombeni sana mkavitunze vyombo hivi. Vile vile ninawashauri sasa kwamba kumekuwa na vijana wengine walikuwa wakisemaga hiyo mikopo halmashauri hakuna bwana. Oh, huo uongo. Jamani, sio uongo. Nyewe si mmepata? Mmepata mjapata? Basi na wenzenu wale wengine wakaunde vikundi, kina mama waunde vikundi, vijana na walemavu, ili angalau mikopo ambayo inayotolewa kwa katika makundi haya waweze kuipata. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kuwa mmepata leo mkopo, na mimi nishukuru halmashauri kwa mmepata vitendea kazi wa kufanyia kazi nyinyi wenyewe sasa mkachakalike huku na hatimaye mrejeshe kwa wakati. Kwa maneno hayo niwashukuru sana. Kwa sasa kwa ajili ya kukabidhi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mimi nashukuru sana. Kwa majina naitwa Butindi Benedicto Masatu, ni diwani wa kata ya Kibedya. Kwanza niipongeza halmashauri kwa kutambua na kuthamini mchango wa vijana kwa kurudisha mikopo, kuwapatia vijana mikopo kwa ajili ya sera ya serikali ya kuhakikisha vijana, mama, walemavu wanapata mikopo. Kwa hiyo nipongeze sana hili na nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri na nimpongeze afisa maendeleo ya jamii kuona na kutambua thamani kwamba mkopo unatakiwa urudi kwa vijana kwa ajili ya kujikwamua na kujiinua kiuchumi. Mimi kwa kusema hivyo ni kushikamana, kuwa pamoja, kufanya kazi waweze kulipa deni kwa wakati, ili hilo deni ambalo walikopesha ambalo halina riba tuweze kuwakopesha wengine waweze kujikwamua nao kiuchumi. Lengo tunataka halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo iwe kiuchumi, vijana kujikwamua kimaisha. Ndani ya kata yangu tumenufaika na huu mkopo, na vijana mpo, ni wasii ni waombe tukafanye kazi kwa uadilifu tuweze kurejesha hizo fedha, na hizi pikipiki mlizopewa ziweze kuwakwamua kiuchumi, kila mmoja aweze kujitegemea. Tuachane na magenge ya kuiba wala kulalamika, bali tukatumia hiki chombo tulicho nacho ambacho serikali na serikali ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyetukumbuka kana kwamba tupate mikopo na.
Vijana wenzenu wanasubiri ufanye marejesho na wewe waweze kuwezeshwa, lakini ametoa tena rai nyingine ya kutunza hivi vyombo ili hata unapomaliza mkopo wako uweze kupata faida. Sasa baki na chombo chako pale kwenye hali nzuri. Kwa hiyo zingatia kutengeneza zile vurugu za vijana za pikipiki humo za kukimbia za tuache, ili muweze kuendelea kiuchumi, lakini na uhai wenu ni nguvu kazi, ni taifa la kesho, tunawategemea. Serikali inawategemea, ndio maana inawawezesha kiuchumi. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi sana.
Lakini pamoja tunawakabidhi, bado pikipiki hizi ni mali ya halmashauri mpaka hapo ambapo mtaweza kurudisha mkopo wenu na kukabidhiwa kadi zenu. Kadi original ni hizi hapa, nazo. Mkatapomaliza mkopo wenu unakukabidhi kadi yako, maana hiyo pikipiki sasa ni ya kwako.
Ukitaka kuendelea kufanya nayo biashara, ukitaka kuuza, kufanya nini, utajua wewe mwenyewe. Lakini pamoja tutawakabidhi, mtaendelea kufanya kazi huko, lakini bado tutaendelea kuzifuatilia kama serikali. Tuna uwezo wa kuja hapo Kibedya tukauliza chochote kuhusu na maendeleo ya hizi pikipiki. Lakini ninachotaka kuwashauri kwenye marejesho, tuna uzoefu na hizi biashara. Tulishaanza Kibedya, Lubero, walivyofika tu wiki ya kwanza pikipiki imeenda, wakabaki na pikipiki 9. Unajua kwa mkiibiwa moja, mkiibiwa mbili, marejesho yako pale pale. Juzi wiki iliyopita wakaja nani, wamekuja Chigera, wameibiwa. Sijajua ufuatiliaji huko umeendaje. Lubero nako kuna matatizo, mwenzao wawili wamekimbia mpaka sasa hivi. Wanakaribia kumaliza rejesho lao, lakini kuna wawili wamekimbia, wanatafutana huko. Lakini pamoja wenyewe wanaendelea shughuli zao kutafutana, lakini tunajua tunaandaa kikundi cha nini, Lubero Transporters. Mheshimiwa Diwani, hayo ukawa unayazingatia. Nimepiga simu sana kuhusu hii mkopo, lakini baadaye tunapoanza kupiga simu sisi kuhusu marejesho, mara nyingi mnakuwa mkushi, mkiamkushi simu unakuwa upokei sasa. Wakati simu zako nilikuwa na husika. Si ndio? Hawa vijana tuwarejeshe mkopo, tuwakopeshe na vijana wengine. Tumeanza huku kata za mbali, lakini za hapa za mjini hatujatoa mikopo. Mheshimiwa Ibra anafahamu.
Sana. Na nimewaambia
Wana vikundi vyao vingi sana, vikundi vingi sana vya hapa mjini. Na wanalalamika mbona hizo pikipiki tunaziona zinatoka tu zinaelekea huko.
tunaenda tu.
Lakini tumewapa kipaumbele watu wa kata za mbali, mrudishe hii mikopo tuanze kuwapa nao vijana wa mjini. Mheshimiwa Diwani, haya marejesho kasimamie, ikiwezekana watafute daftari liende kwa mtendaji wa kata pale. Wao marejesho wanapeana pale, sio wanapeana huko chochoroni. Kwani huyu anasema bwana nilimkabidhi mwenyekiti, mwenyekiti akasema mimi hukunipa. Nilikabidhi mwenyekiti 20,000, mwenyekiti akasema mimi nilikabidhi 15,000. Katafuteni counter book kalikuwa pale kwa mtendaji wa kata, mnakubaliana kama ni kila wiki tunakutana, mtu anakuja na risiti. Vizuri, usimpe mtu ile mkononi. Kama si mnamweka hazina, sijui kama anachukua hela mkononi. Si mna akaunti yenu ya benki. Umepata shilingi 7,000, katumbukize kwenye akaunti ya benki. Siku mnakutana kama ni wiki au kama ni mwezi, wewe unatoa risiti yako. Bana, risiti yangu hii hapa, kama kule kuna wakala kule wa NMB. Napewa kwa wakala, risiti yangu hii hapa, hakuna mgogoro. Mgogoro ukiwa unaenda benki, mnavuta bank statement. Ndio mchawi. Sawa? Kwa hiyo kalisema hiyo mwenyekiti la marejesho, tuna uzoefu na hivi vikundi. Mwanzoni mnavyoanza mnakuja mbio kwenye marejesho. Ikifika miezi minne mitano changamoto. Mwingine anakimbia, mwingine hataki kurejesha.
Kwa majina naitwa James Samson Zakaria, ni mwenyekiti wa kikundi cha Huwila. Tunashukuru sana uongozi wa serikali wa halmashauri kwa kazi waliotufanyia. Tunashukuru kwa wema mliotutendea mpaka leo tunapata hii kazi ya mkopo mliofikiria mpaka kikundi kinapata. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwamba hizi pikipiki tutakuwa msaada kwa ajili ya shughuli za bodaboda. Familia yetu pia inaweza ikapata msaada kupitia hata elimu ya watoto. Tunaweza tukapata mchango kidogo kwa ajili ya shughuli za kuwasaidia familia nyumbani. Na sisi kama viongozi au bodaboda kikundi hiki tutaahidi kuwa tutarejesha mkopo huu kwa muda mwafaka tuliopangiana bila changamoto yoyote. Tunaomba Mungu atusaidie. Tukishamaliza mkopo huu na wenzetu nao wafanyaje, wasaidike.
Kikundi cha Uwira. Ninayo furaha kubwa kupata mkopo wa bodaboda. Ninawashauri wanawake wenzangu wasibweteke kukaa hivi. Halmashauri inatusaidia mkopo ili tuweze kufikia malengo ya kusomesha watoto pamoja kusaidia wanaume zetu. Potofu kusema kwamba wanaume ndio wanaweza tu, hata sisi wanawake tunaweza.